Masimiti,
Naam.
wajua wanasoko wanachukua bima ile insurance. Wewe una meno yote yako kwanza?
Iko.
Meno wewe ula nini wewe nyumbani?
Mimi hiyo nitakuelezea pole pole.
Eh. Kwa nini ukaamua ulikuwa unagusia kwamba kuna unafanya kazi ya mjengo eh? Mm-hmm. Bado hadi sasa unafanya kazi ya mjengo. Na ukaamua kwamba jamaa alikuwa wamwambia afanye kazi haraka haraka, alete simiti, anajikokota, alafu akakukejela kwambia I say si wewe ule hiyo simiti basi.
Anaenda akijikokota. Yeah. Si hata wewe ufanye hivyo.
Mhm.
Ndio nilichukua hiyo nafasi.
Mhm.
Nikaenda nikajaribu.
Mhm.
Ikainuka kiasi.
Mhm.
Halafu nikamaliza kaa wiki moja.
Mhm.
Shingo kuniuma nayo. After hapo ndio niliendelea kufanya tizi mpaka nikainua kabisa. Saizi natembea moja, naweza enda naye like 200 meters nikiwa nimeuma. Moja
Na umecheza mchezo huu kwa muda gani?
kutoka 202.
Mm. Maonyesho yako wafanya wapi haswa? Maanake najua ukifanya maonyesho kila mtu anashika tama shindo, huyu jamaa si ataanguka meno.
Wengine bana uwanga wanasema huyu jamaa bana ako na talent.
Mm.
Lakini bana sijawahi kulia bana.
Mm.
Hiyo talent sijawahi kuikulia bana.
Mm. Yeah. Wasema una talanta lakini
Sijawahi kulia.
pesa hazipo.
Hakuna.
Mm-hmm.
Yeah.
Pengine nyumbani wanasemaje? Wazazi, ndugu zako?
Uwanga wanafurahia vyenye uwanga nafanya.
Na ulipoanza walisemaje ulipoanza?
Nilipoanza hakuna mtu niliambia.
Mm.
By the way, nilikanga kama only like 3 good years.
Mm.
Yeah, bila kuambia.
Mm-hmm.
Yeah.
Miaka mitatu ni mingi sana kutueleza familia.
Unajua ile ilikuanga tu kuinua kwa mjengo, haikuanga iende kwa mashow.
Mm. Mm.
Lakini saa hizi natembea na mashow.
Mm. Mm. Umezuru nchi gani ama umezuru maeneo gani hapa nchini katika maonyesho haya ya wewe kula simiti? Naona mpaka unasukuma gari, walivuta ile gari, si umeona umevuta gari na
Nimevuta. Nimefanya tu kaunti yangu Meru.
Mm.
Yeah.
Au toka Meru eh?
Yeah.
Majamaa huko wanasemaje? Maanake hii ni michezo ambayo huleta uwiano sana eh?
Uwanga unajua kuna wengine uwanga wanajaribu lakini wameshindwa.
Mm. Mm.
Sasa ndio wakaniita masement.
Mm. Macement.
Juu wakiangalia mwili wangu wanaonanga mi mwili wangu ni 50 kgs.
Mm. Una kilo 50 eh?
50 kama mfuko wa simiti bana.
Mm. Uh-huh.
Na unaona nabeba tatu bana.
Mm.
Si ndio?
Utacheza mchezo kwa muda gani? Maanake kama una insurance najua ukipata ajali.
Haina shinda tu.
Mm.
Bora nifurahishe mafans wangu.
Mm. Lakini
Na Mungu akikuja tu ni sawa.
wasema kwamba Joseph kwamba huu mchezo unaopenda sana maonyesho haya ya lakini kidogo ni kana kwamba haukulipi. Kwa hivyo wewe lishe pale nyumbani unatoa lishe wapi? Unafanya kwa mjengo.
Natoa kwa mjengo.
Mm-hmm. Umefanya kazi ya mjengo kwa muda gani?
From hiyo 202.
Mm. Kuna serikali hizi za ugatuzi, county governments, na najua pale Meru bila shaka governor akiona si anafurahi sana.
Hey, wacha nikwambie mtu wangu.
Mm.
Area ya kwetu Meru.
Mm.
Hey.
Wewe ndio mwenyewe celeb huko mbaya sana.
Mimi ni celeb, but kazi ya mjengo kuipata kwa county mtu wangu ni shinda.
Mm. Mm.
Na niko na company yangu. Yeah. Josephine Building and Construction Company.
Lakini sasa pale wanafurahia tu baba.
Bana, wanafurahia hii.
Uh-huh. Mm.
Najulikana na kila mtu.
Mm.
Everybody ananijua Meru.
Mm.
Kutoka senator, governor, kila mmoja ananijua.
Kutokana na talent hii.
Hii matalent hii. Sio mambo na mjengo. Yeah.
Umezungumza pengine na Wizara ya Michezo kuangalia kutathmini uwezekano wa iwapo pengine anaweza kukusaidia pengine.
Nimeongea na Meru.
Wanasemaje?
Ai, unaambiwa tutakwambia.
Mm.
Yeah. Nikienda nikifanya show, wanafurahia.
Mm.
Naambiwa we tutakufanya kitu katika hii county.
Mm.
Kutoka hapo inasaulika mtu wangu.
Macement, wewe una shows ngapi pengine kwa wiki ama pengine kwa mwezi? Wewe una shows kama ngapi?
Labda kwa mwezi mmoja tu hivi.
Mm-hmm.
Yeah.
Mbona wanasema hailipi? Maanake una wakala agent.
Haya, kuna kitu ingine, wacha nikuelezee.
Mm. Mm.
Unaona kaunti yetu, ukiwa umelipwa pesa mingi, ukiwa umefanya show ni 10K
Mm. Mm.
per month, ufanye once.
Mm.
Si 10K itakupeleka wapi mtu wangu?
Mm.
Si unaona hakuna pesa kama hiyo?
Mm-hmm.
Yeah.
Ungependa Wizara ya Michezo, serikali za ugatuzi na serikali kuu ifanye nini kwa talanta kama hii? Maanake wewe ni teenager, jamaa mdogo sana, lakini shughuli pevu, talent nzuri sana hiyo.
Bana. Nina talent bana. Nataka wainue vijana ba.
Unaona vijana kama sisi.
Manake hamuibi.
Kama mtu ako na talent kama hii na unaona ni talent ya nguvu, kutumia nguvu.
Mwenye nguvu mpishe.
Yeah bana, kutumia nguvu yenyewe. Alafu hata hakuna kujulikana bana. Unaona talent kama hii, mtu mwenye anaimba ndiye anachaguliwa. Mtu kama huyu ako na talent haina mtu mwingine anapotelewa tupu bana. Yeah.
Mbona kando na kufanya show zako hizi, maonyesho yako haya maeneo ama kaunti za nyumbani kule, mbona usilete Nairobi ambapo kuna watu wengi na pengine senti pia si mbaya, alafu pia upate agent ama wakala ambaye atakusaidia katika marketing na mambo kama hayo?
Ndio nafikiria sasa. Ndio nafikiria sasa.
Manake ni talanta nzuri, lakini ni kana kwamba yani kidogo haijatiliwa maanani sana, haijachukuliwa na uzito ambao unafaa.
Kwa kaunti yetu ijachukuliwa kabisa. Lakini najua nikikuja kama Nairobi, naweza chukuliwa.
Na una hiyo mipango ama
Niko na mipango ya kuja huku Nairobi.
lini?
Wacha tumalize hii mwezi nione. Nitakupigia simu. Wewe utakuwa director wangu.
Shanipatia kazi.
Si ndio?
Tutaendelea na mdahalo huu, maanake ningependa kujua, je, siku za usoni ungependa kufanya nini? Iwapo pengine umeoa, mambo kama haya, pengine unajua tena familia. Macement, iwapo watumia dawa zozote ama wewe tu ni walasima mboga kawaida tu, mambo ya kawaida yani.
Mi ni mtu kama wewe, mtu wa kawaida.
Mtu wa kawaida wewe.
Kabisa.
Unasikia kuna uchungu?
Hapana, saa hizi hapana. Lakini mimi ni mtu wa kawaida, hakuna kitu wanga natumia, ni vile Mungu amenipatia hiyo kipao. Ndio nafanyisha kazi.
Wasemaje kwamba
Mi hakuna dawa natumia bana.
Mungu alikupata kipawa cha kuvuta gari.
Kila kitu, hata hiyo kuna ingine hujajua. Unaona pombe ama sonda, uanga nafunua na kucha. Waweza wewe?
Nizungumza na mwelekezi wangu alete soda, tujaribu, si ndio?
Sawa.
Naam, mpenzi mtazamaji, katika mitandao ya kijamii nimekuuliza, je, ni haki kupiga marufuku nchi nzima? Pengine nikuulize pia Macement, ni haki kupiga nchi nzima kwa sababu ya wawili watatu ambao wanatumia dawa ambazo zimepigwa marufuku?
Hapana. Hapana.
Kwa nini?
Haiwezekani. Juu unajua tuseme kama ni hapa Kenya. Eneo la Nairobi tuseme ndio inatumia hii madawa. Na kuna talanta zingine za football wapi? Meru. Sasa tutapigwa zote na Meru hawajui vyenye Nairobi wanafanya. Haiwezekani bana.
Kweli kabisa. Naam, nipitie baadhi ya jumbe zenu. Ibrahim Hatibu anauliza mechi ya Ingwe na Bandari itapeperushwa kwenye runinga? Mechi hiyo ni ya saa 1, Ibrahim Hatibu. Hivyo basi utaitegea mwendo huo wa jioni jioni. Enoch Kiswanga at Kiswaga 2016 anasema nadhani jirani zetu wa Kenya mmeonewa katika hilo. Ni uoga tu wa watu wa Kenya wasije toa medali zote. Enoch Kiswaga huyu nafikiri ni Mganda kama sijakosea. Opio Polycarp at Polycarp 609 anasema si haki kabisa Bwana Hassan. Byron Sewe at Baisewe anasema ndio, ili wawezeshe kutahadhari mapema. Hillary at Coach Hillary 1. Huyu bwana huyu amenialika. Welcome all to this weekend's fitness challenge. Ni Hillary huyu. Mwaliko wake anautupa kwa nini yangu mitandao ya kijamii. Kenny the Dancer anasema there is no right, it's bad. Baadhi ya jumbe zenu ambazo zimeingia hapa studioni. Enoch Kiswaga tena leo amejaja. Anasema wazungu wanaogopa wa Kenya kwenye mbio sasa watawabambikizia hiyo kesi, maana hata Bongo juzi mmezoa medali zote. Anasema kwamba lazima mambo haya pengine huenda mmechukua katika misingi ile ya siasa, maanake kule nje wa Kenya tena wajua tena kufanya vizuri katika mbio mbalimbali. Adura Van Sami anasema nakubaliana nchi igharamie marufuku sababu hamna uelewano kati ya shirikisho na serikali. Jacob Maoncha wa Lavington G4S Hassan, mtu binafsi akitenda kesi si nchi imetenda kosa, inafaa Aadhibiwe kibinafsi ndani yake. Naam, ni kauli ya Jacob Maoncha, mpenzi mtazamaji. Bwana Macement, umesema umefunga ndoa ama bado?
Mimi nimefunga tayari. Niko na wife na mtoto mmoja na mwingine nangojea.
Sasa huyu mtoto unamfunza kusukumana na cement ama vipi?
Hapana. But mtoto wangu mambo na kudance si mchezo, na ako na 4 years.
Si mchezo. Pengine kwa haraka haraka tutarajie nini mwaka 2016? Mwaka bado ni kama ni mchanga, maanake ndio tuingia Machi, mwezi wa Machi, tutarajie nini kutoka kwa Macement?
Macement ataenda mbali. Naona watu tukishirikiana na watu wengine wakinishika tu mimi nitaenda mbali. Juu mi peke yangu siwezi nikatoboa.
Ukisema tena mbali, una azimio lako ni lipi haswa? Maanake kwenda mbali ni wapi? Kuja Nairobi, kwenda nchi za nje na kuonyeshana talanta yako ama vipi?
Yeah. Alafu unajua ukienda hata nje iko na malipo zaidi. Nikionyeshana hata hapa Nairobi saa hizi, unajua unaweza pata malipo kuliko Meru.
Kwa hivyo amesema na pengine kauli kwa wizara, maanake najua Hassan Wario, daktari ule waziri wa michezo, anakutazama katika makala ya Zilizala Viwanjani. Je, pengine ungependa afanye nini?
Ningetarajia aniinue kimichezo. Juu sio hiyo peke yake. Mimi niko na michezo mingi. Ni vile nimeonyeshana tatu peke yake. Niko na mingi. Kama 7 hivi. Kuna ingine inakuja, hiyo najua mtastuka. Ya kuweka gari pumzi na mdomo, hiyo inakuja. Hiyo inakuja.